Kitabu cha Zaburi mlango wa 7. Kichwa cha somo la leo kinasema ukiomba rehema za Bwana takasa na mikono yako. Nikiomba rehema za Bwana lazima nikumbuke kujitakasa mimi mwenyewe. Ndio ujumbe wake. Tumesomewa mlango wa 7 tayari, tushasomewa ile mistari iko jumla iko 17 mistari yote. Tutaona hoja kuu au wazo kubwa lilomo kwenye hii Zaburi ya leo ambayo haitofautiani sana na Zaburi zilizopita. Wiki iliyopita, wiki ya nyuma kidogo, maana wiki iliyopita tukutana. Wiki ya nyuma tulipokuwa mlango wa 6 tuliona kuomba rehema za Bwana kila itwapo leo. Kuomba rehema za Bwana kila siku, yamkini hata kila wakati basi. Kuomba rehema za Bwana. Na sitarudia mlango wa 6 kuhubiri, lakini hiyo hoja inaendelea pia kwenye mlango wa 7 mistari miwili ya kwanza. Lakini mlango wa 7 sehemu yake kubwa kabisa inatupa ujumbe unaosema nini? Unaosema kwamba tunapomtumania Bwana, labda watu wametulemea au kuna namna fulani matatizo yanakuja kwenye maisha yetu, watesi wanainuka. Hiyo hali ipo katikati ya hasa kwa mtu amchaye Bwana, hasa kwa mtu anayemtumainia Mungu. Hii dunia inakuwa sio mahali pake salama sana. Hiyo hali ya kumuomba Mungu rehema, ya kuomba labda Mungu atutetee dhidi ya watesi na nini. Wakati tunaifanya hilo ndio lilikuwa somo la mlango wa 6. Na ambayo tunaona mlango wa 7 pia linaguswa kidogo. Lakini anaenda mbele mistari hiyo mingi inayoongelea habari ya sisi wenyewe sasa tuna hali gani, tunampendeza Mungu kiasi gani. Na ni kanuni tu ya kawaida. Kabla hujataka mtu akutendee mambo mazuri na nini, labda ni mtoto mbele ya mzazi wake, au labda ni mtu yeyote yule unataka mtu akufanyie wepesi, akufanyie mambo mazuri, labda hata serikalini huko. Akuteue uwe upewe nafasi kubwa, lazima uangalie mienendo yako wewe mwenyewe ikoje. Lakini kwa Mungu ni zaidi sana, kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Mungu hapokei rushwa. Huko duniani unaweza ukatoa na karushwa. Unaweza ukaangaliwa kabila yako. Unaweza ukaangaliwa labda vitu ambavyo fulani vya kibinadamu, lakini kwa Mungu ni weupe wa moyo wetu. Na hasa jinsi tunavyohusiana na watu wengine, lakini tunavyohusiana na Mungu mwenyewe. Leo hii kabla sienda kwenye undani zaidi, ukisoma katika kitabu cha Yoshua mlango wa 7 mstari wa 13. Hiyo hoja inasema kuna mtu alikuwa anaitwa Akani. Akani akawa amefanya vitu ambavyo vilimuudhi Mungu. Miongoni mwa watu wa kabila za Israeli pale. Wako wanateka, wako wanahitaji msaada wa Mungu kweli kweli, kwa sababu walikuwa ndo wanaingia katika nchi ya ahadi, wanaanza kupambana na yale makabila ya maovu yalikuwa pale na nini. Wakaenda wakaipiga Yeriko, wakatoka. Sasa wanataka kwenda kuipiga mji mwingine mdogo mdogo unaitwa Ai. Akani akawa amefanya kitu kikamuudhi Mungu. Wakaenda kuipiga Ai, Yoshua akiwaongoza, wakaenda wakapigika kweli kweli. Wakapigwa vibaya sana. Yoshua akaenda kamlilia Mungu, anasema sasa Mungu, mbona umetuleta kwenye nchi ya ahadi ukasema utawangoa utupande sisi, na anasema ataondoka hapa, unalia kitu gani? Ndani yenu kuna uchafu. Kuna mtu amefanya vitu vibaya na tunashughulika na taifa kama taifa. Haiwezekani mimi ni watendee mema wakati ninyi wenyewe mko mnafanya vitu vichafu. Ndio hoja hiyo. Mkristo hiki kitu kinamtatiza kweli kweli. Yaani Wakristo leo tunataka tuambiwe jinsi Mungu atakavyotutetea. Kweli Mungu anatetea. Tuambie kwamba Mungu atatupigania maadui wetu atakuwa baya. Kwanza tusitafute maisha ya uadui. Sio lazima iwe ni watu tu, hata mazingira tu. Mungu anakutetea dhidi ya magonjwa, dhidi ya labda ya adha mbalimbali, ya njaa, ya shida, ya umaskini, kufanikisha njia zetu zikafanya baraka za Mungu. Tunataka, lakini Mungu anasema sasa wakati mnatafuta hivyo vitu vyote, nataka na ninyi mikono yenu, mioyo yenu itakaswe iwe safi. Ndipo mnanirahisishia kazi. Wakati Mungu anatupaka mafuta ya Roho Mtakatifu tushaoga. Sio unaenda na vumbi lako unasema Mungu sasa hebu nipake kichwa kimejaa vumbi. Kwa hiyo tunaona kipengele kinachosema au hoja kubwa inayosema Ukiomba rehema za Bwana, ukiomba baraka za Mungu, takasa na mikono yako na mioyo na vitu vingine. Hiyo ni lugha lakini tujitakase. Nani yuko pamoja na mimi? Nani yuko pamoja na neno la Mungu? Hebu turudi pale kwenye Zaburi ya 7 tunayosoma kipindi hiki. Leo tutaona vipengele vitatu vikubwa. Kipengele cha kwanza kinasema kumbuka kutafuta fadhili za Bwana kila siku. Hiyo ni sana mlango wa 6. Lakini kipengele cha pili kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5 tutaona anasema kumbuka kuitakasa mikono yako. Ndio hiyo hoja tulikuwa tunaiongelea. Mwisho kabisa anamaliza akisema Mungu humlipa mtu stahiki yake, stahiki. Hiyo nayo wanadamu hatupendi kuisikia. Ni kitu ambacho kama kina wagasigasi watu. Watu tunataka tu tuambie kwamba Mungu atatutendea mema bila kuangalia tunastahili mema. Na ndio sababu Wakristo hawapendi kusikia neno lililotoka kwenye Biblia. Kwa sababu Biblia yenyewe imenyooka. Lakini wakikutana na mtu Bwana hapa kuna watu 50, Bwana naenda kuwatendea. Hajawahi hata siku moja kuambia habari za kujitakasa. Hawaambii hicho kitu. Wewe unawaambia upande mmoja tu peke yake. Hapana. Neno la Mungu haliko hivyo. Hata kama itatulazimu kuwa unpopular, kuto kukubalika au kuto kusikilizwa vyote vile, wanaosikia labda ninyi mlioko hapa mkisikia, hao wanatosha mbele za Mungu. Hao wanatosha mbele. Okay. Tuone katika kile kipengele cha kwanza kinachosema mistari miwili ya kwanza kinachosema kumbuka kutafuta fadhili za Bwana kila siku. Hapa tuliona ilikuwa ni somo kamili mlango wa 6, lakini kwa sababu hiyo mistari imerudiwa humu, labda Mungu anasisitiza zaidi, labda anahisi kuna mtu hakusikia vizuri akaona ngoja tena tuihubiri mara ya pili. Na mimi nitaihubiri kama nitakavyoikuta lile neno. Anasema kumbuka kutafuta fadhili za Bwana kila siku. Yamkini wewe watu mara nyingi tuna tabia kutaka kukumbuka fadhili za Bwana pale tunapokuwa tumeshafikwa na madhara. Tayari matatizo yako mlangoni, hofu ziko pembeni yetu, ziko mbele yetu na nini hapo. Ni rahisi wakati mwingine mtu kujaribu na uzoefu unaonyesha maisha yetu ya kiroho. Mtu unapokuwa umezingirwa na adha na matatizo, uwezo wa kuomba fadhili unaondoka. Tuna jukumu wa Kristo mnao nisikia, tulioko hapa mlioko mbali, tuna jukumu kweli kama tumelikiri jina la Yesu Kristo kama Bwana wetu, kama tumemwamini lakini tukategemea pia na msaada wake, tuna jukumu la kuwekeza mapema kabla madhara na matatizo hayajatukuta. Mfano mzuri tunaotoa ni mtu anaitwa Hezekia mfalme. Ukisoma kwenye vitabu vya Nyakati wa Pili kuanzia 29, hata Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, lakini zaidi pia kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 36 na 7 na 8, 37 8 na 9, ile milango 36 mpaka na 39, milango minne. Hezekia alikuwa ni mfalme aliyempendeza Mungu sana. Of course akaja kukengeuka kidogo, mwanadamu ni mkengeufu siku zote. Akapungukiwa na utukufu wa Mungu kwa kiasi fulani, sio sana. Mungu akasema sasa ninaenda kukumaliza. Muda wako yaani unazeeka sawa, lakini unaondoka kabla ya kumaliza muda wako. Yaani ni kama anaondoka kabla ya muda wake. Hezekia akasema Bwana, unakumbuka njia zangu mbele yako. Unakumbuka matendo yangu. Mungu akasema ni kweli. Yale mambo uliyofanya nimeyakumbuka, nimekuongezea miaka ya uhai, ya kuishi. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kuomba rehema. Inawezekana labda mtu una nguvu za labda za vyovyote vile za kimwili, labda una network kubwa, unaweza kusimama hapo kumpigia bosi wa kitu fulani nini na nini, lakini yote katika yote, labda una bima za uhakika, unajua unaweza kutibiwa katika hospitali yote ile, isikuzuie isinizuie. Tusijione nguvu tulizo nazo kana kwamba zimetutosha kutulinda. Tuwe Daudi alikuwa ni mfalme. Mfalme tena mwenye taifa la Mungu tena kubwa, lakini Daudi inaonekana, soma Zaburi zote zile ya 50. Sehemu kubwa ni Zaburi za Daudi. Unamuona ni mtu ambaye alikuwa haangalii jeshi lake, haangalii utajiri wake na nguvu zake. Haangalii, alikuwa anamwangalia Mungu wake. Anasema nitaamka asubuhi na kinanda changu nianze kumwimbia Mungu wangu.
Amina.
Huko ndiko kuomba fadhili za Bwana kila siku.
Wakristo leo tunakumbuka kuomba omba mara chache chache tu kwa sababu labda muda wa kulala umefika. Yaani unakuwa kama unafanya tu kwa sababu ratiba imefika. Hapana. Tuwe na tabia ya kumkaribia Mungu bila kujalisha, hasa kabla hatujafikwa na madhara na matatizo. Hebu tusome ule mstari wa kwanza anasema, Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye. Huyu alikuwa Daudi. Alikuwa mfalme. Kwa nini anaanza sangeweza kusema kwamba okay, leteni jeshi, panga, nenda kamalize wale na bangi. Anaweza kumgusa Daudi. Hata kile kitoto chake kia Absalom kilichotaka kumpindua, alikuwa na kwa sababu tu alikuwa na roho wa Bwana katika juu yake. Angeweza kukishambulia vile vile kwa sababu kinataka kumuua. Alikuwa na nguvu, lakini hakutaka kuleta kutumia nguvu zake, bali alimtumainia Bwana. Anasema jifunze wewe na mimi, tujifunze kutamka maneno kama haya. Bwana uniokoe nao wanaonifuatia. Kwenye Biblia King James anatumia neno wao, those who persecute me. Persecute ni kutesa. Ametumia neno la Kiswahili, sijaona kama ni baya, ni sawa kufuatia. Mtu anaweza kufuatia vizuri au kwa vibaya, lakini katika muktadha huu anaongelea mtu anayekufuatia na kutafuta. Wewe unaenda huku unamkwepa na kufuatilia nyuma. Watu wanafuatiliana eti. Kuna watu asipokuwa kwenye mkanganyiko na mvutano, yani maisha yake duniani hayako salama. Kabisa. Kuna watu ambao kwa kweli na sio kusema ni mapenzi yake, anakuwa anamtumikia yule wa giza, shetani. Kuna watu maisha ya amani yaliyotulia ambaye hapendi awachokoze watu na watu wasimchokoze kwake ni kama udhaifu fulani. Anataka yuko kwenye drama. No, tusiwe hivyo sisi. Ukifanikiwa kuwa na amani, anasema kwa kadri itakavyowezekana kuweni na amani na watu wote. Kitabu cha Warumi mlango wa 12 mwishoni pale mstari nafikiria 20 pale. Kwa kadri inavyowezekana, mstari wa 18. Kwa kadri inavyowezekana kuweni, kwa kadri itakavyowezekana. Lakini je, ndivyo watu wanadamu walivyo? Hapana. Mstari wa pili anasema hoja ile ile ya kukumbuka kutafuta fadhili za Bwana kila siku. Bila kujalisha tuna nguvu. Leo hii mtu anaweza kaangalia labda ni kiongozi mkubwa, labda kaangalia na magwanda, ana mavyeo, labda ana silaha na nini, ana walinzi wangapi mbele ya nyumba yake, ana gari la washa washa, yaani akajiona kama vile hapana. Zile pumzi hazihesabi. Kwa sababu huyo unayemtegemea naye sana anategemea pumzi. Na sio udhaifu kumtumainia Bwana. Kuna watu wanadhani kwamba ukiwa yule mtu ambaye anamtumainia Bwana, anamweka Mungu mbele yake, anamlilia Bwana asubuhi na mchana jioni, ni kama mtu mdhaifu aliyekosa pa kutokea. No, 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 no. It's not like that. Sio, haiko hivyo.
Amina.
Nguvu zetu ziko katika roho zetu.
Amina.
Amen. Mstari wa pili anasema hivi: asije akaipapura nafsi yangu kama simba, akaivunja vunja pasipokuwa na wakuponya. Anaomba rehema kwa Bwana dhidi ya watu wakati mwingine hata huwajui. Wewe mwambie usiombe, najiambia na mimi, usiombe rehema na fadhili na ulinzi wa Bwana dhidi ya watu unaowajua. Hapana, omba dhidi ya hao, lakini zaidi sana dhidi hata usiowajua. Omba tu kwa ujumla. Lakini tutaenda mbele tutaona kwamba kuomba peke yake sawa, lakini hakutatosha, kuna vitu vingine vya kufanya. Leo hii kuna maombi mangapi ya Mungu hayajibiwi? Kwanza by the way, haraka haraka tu nikumbushe, wakati mwingine somo kama hili hatupati muda wa kulihubiri. Kuomba ni kitu ambacho tunafanya kila siku, lakini kujua namna gani tunaomba. Sio kwanza tunapoomba lazima tuombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa mtu hajui mapenzi ya Mungu anaenda tu wewe niwape mfano, niwahi kuomba zamani, nilikuwa nafuatilia siasa za Marekani kwa bado kijana. Nafuatilia siasa za Marekani. Nikasikia Mwafrika mtu ana asili ya Kenya na nini, si anaitwa Obama, si nasema Mungu naomba kwa kweli na sisi. Nikawa naona kama na mimi ni mtu wa kwangu fulani. Ni kama namuombea na Mungu.
Ndiyo.
Namuomba na Mungu. Ili kusudi na sisi tufanye nini? Eti tupate. Kumbe ni shetani fulani.
Ndiyo.
Kweli lile jamaa lilishinda, lakini siamini kama ni maombi ya Mungu aliyonijibu, kwa sababu Mungu alikuwa anajua huyu. Angeweza kuniambia wewe kadogo hujui uombacho. Hujui.
Tujifunze kujua mapenzi ya Mungu. Lazima tuombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini vile vile hiyo ndio chanzo kabisa cha maombi yanayojibiwa. Ni kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Anasema vita vinatoka nini? Kwa sababu tu ya tamaa. Mnaomba kwa ajili ya kushibisha tamaa zenu tu. Wewe Mungu hafanyi kazi na tamaa ya mwanadamu. Kabisa. Kwa hiyo mstari wa pili tunaona. Hebu tuende katika kipengele cha pili sasa kinachosema kumbuka kutakasa mikono yako. Okay, tunamwomba Mungu ndio. Labda tunakumbuka kumlilia na kumfa, lakini vile vile Mungu anaangalia na usafi wetu. Definitely mwili wa mwanadamu kiuhakika kabisa hauwezi ukaishi bila mawaa. Biblia inasema mwili na damu haviwezi vikaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu hautengenezi mpaka uvalishwe upya mwili mwingine. Kama huu mwili ungekuwa mzima, ungekuwa kwenda mbinguni, Mungu anasema kwamba huu mwili utaenda mbinguni lakini nataka muuoshe. Anasema itabidi ni uvue, niwatengenezee tuvalishwe miili mipya. Ndipo tuweze kustahili kuingia nayo mbinguni. Lakini maadamu tunaishi duniani, tunaongelea maisha yetu ya kila siku hapa duniani, hii miili ya duniani hii. Ambayo kitabu cha Ufunuo cha Wakorintho wa pili tunachosoma siku za Jumapili kinaiita vyombo vya udongo. Lazima vile vile kidunia duniani hivi maisha yetu na Kristo tunavyotembea mbele za Mungu kila itwapo leo, lazima vile vile hata kama ni miili iliyoanguka, iliyopoteza utukufu, lazima vile vile tuishinde dhambi. Na hasa ile dhambi inayotutenga na Mungu mwenyewe kwanza, lakini vile vile inayo na hizo ndio dhambi zenyewe. Hakuna dhambi zaidi ya hizo, na dhambi zinazo waumiza watu wengine. Ndio sababu Yesu alimwambia mtu mmoja, anafundisha kwenye Mathayo 5, kwenye ile somo la maarufu sana la mlimani, Mathayo 5 pale, alianza Mathayo 5 akamaliza Mathayo 7, ndio alihubiri hilo somo. Na sehemu nyingine alifundisha, lakini hilo anasema mtu kama ilikuwa ni Mathayo 6, kama una ni Mathayo 6, alianza Mathayo 5, kama una sadaka zako. Leo hii watu wanafundisha sadaka, leta sadaka. Hambi masharti yote. Yesu anasema hapana, mimi sikwambii leta sadaka. Unaweza kuwa umeamua kuleta sadaka zilete, lakini ukikumbuka kwamba kuna kitu kichafu ulicho nacho. Kuna mtu mmekorofishana vibaya vibaya. Una nafasi ya kutengeneza naye. Maana sio kila mtu ambaye mnaweza mkatengeneza naye. Ukiona nenda katengeneze naye, alafu hata ikikubidi kutokuitoa siku hiyo, urudi, kama utarudi baadaye ukaitoe sadaka yako. Lakini usihangaike na kukimbia kutoa sadaka wakati una mikono michafu. Ni fundisho la Yesu Kristo, ni fundisho la Biblia nzima, sio fundisho la makanisa. Makanisa hapo hawataki wanamwambia wewe leta sadaka vyovyote ilivyo. Hapana. Mtusome mlango wa 7 wa kitabu cha cha Zaburi. Anasema mstari wa 3. Sema Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mikononi mwangu. Unaona anajipa masharti mwenyewe. Nani anasikia hii mistari? Anasema kama nina uovu mikononi mwangu. Wakristo tusipoteze muda wetu kuweka nguvu katika kuomba tukasahau kujitakasa. Wewe mwambie nina uhakika unaweza ukaomba maombi matano au mawili au matatu vizuri ukiwa umetakasika kuliko kuyapiga yakafika 50 ukiwa katikati ya uchafu. Mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Anasema ikiwa Yeremia anasema Yeremia, tuko Zaburi 7:3, tusitoke pale. Yeremia anasema, Yeremia 15:15 anasema mimi, anashangaa kwa nini maadui wanamuinukia. Anasema sikukopesha kwa riba. Wala sikwenda sina mtu niliyemfanyia kitu kibaya, lakini watu wananilaani laani tu. Anasema yani ukitafuta watu wana sikumdhulumu mtu. Mimi Neno lake halina tofauti na Daudi anaposema Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mikononi mwangu. Mstari wa 4 anaendelea. Anasema ikiwa nimemlipa mabaya yeye aliyekaa kwangu salama. Anasema ikiwa nimelipa mabaya kwa wema. Na akaenda mbele kidogo akasema hasa, mstari wa leo, nimemponya yeye aliyekuwa mtesi wangu bila sababu. Anasema achilia mbali kumfanyia kitu kibaya mtu mwema kwangu. Anasema mimi nimeenda zaidi mbele nikamponya hata aliyekuwa mbaya wangu. Hali kama hiyo, nenda mbele za Mungu, piga magoti, omba rehema, zile rehema zake zako ulizoomba zitasikilizwa. Kwa mstari hiyo nikuulize wewe Mkristo mwenzangu, moyoni mwako umeweka chuki kiasi gani na wanadamu? Ni wangapi unawasagia meno? Daudi anasema achilia mbali kuwalipa mabaya wema. Lakini hata mbaya ambaye wengine leo hii kuna mtu unakuta kabisa kabisa sisi wa Kristo hana baya moja kwa moja na wewe, lakini hasira zinapima kilo 500 na chuki. Mungu alafu tunataka tutoke pale tupige magoti na Mungu atusikie. Ngoja kwambie tutakuwa tunajidanganya kabisa, hakuna unless kutokee Biblia mpya. Lakini hii niliyoisoma mara nyingi sana kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, maombi ya watu wa namna hiyo hayatakuwa yanasikiliza tukiwa hivi. Tuwe kama akina Daudi. Daudi anasema sikumlipa ikiwa yeye kwanza yeye mwenyewe anajipeleka mbele za Mungu kama anataka ajadiliane na Mungu, amuonyeshe kwamba Bwana Mungu, ikitokea nikaomba nisijibiwe, lakini upande wangu nimeufanyia kazi. Na hiyo inawatatiza Wakristo. Wakristo wanasema hivi unaweza kaenda mbele za Mungu ukaonyesha wema wako. Wewe mwambie tusi tukaonyesha mbele za mbele zetu, tukaonyesha okay, mbele za watu mbalimbali, tukaonyesha wema wetu watu. Hapana. Anasema Mathayo 6, msifanye wema wenu mbele za watu ili kusudi mtazamwe na watu na watu, lakini mbele za Mungu, mbele za Mungu tuna haki ya kuongea na Mungu. Bwana, mimi nimetenda haya na haya na haya, unikumbuke. Tumwangalie mtu mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu na matatizo yote yaliyompata. Ayubu na matatizo yote yaliyompata. Ukisoma katika kitabu cha, hebu sikiliza kidogo, ni mistari fulani mizuri. Tujifunze kuyaishi maisha yetu ya kiroho sambamba tukitoa msingi au mfano katika neno la Mungu. Hebu tuangalie Ayubu anasemaje. Ayubu mlango wa 31. Ayubu unaweza kusema kwamba rehema za Bwana ziliondoka juu yake kwa muda. Yalipita matatizo makubwa sana, sihitaji kurudia. Sihubiri kitabu cha. Lakini hayakumpata kwa sababu alistahili. Anasema Ayubu mlango ule wa 31 anasema hivi, mstari ule wa 4. Je, anasema hivi, je, yeye hazioni njia zangu na kuzihesabu hatua zangu, kwamba nimetembea katika ubatili na mguu wangu umekimbilia udanganyifu, na nipimwe katika mizani iliyo sawasawa, ili Mungu ajue uelekeo wangu, kwamba hatua yangu imekengeuka na kuiacha njia, na moyo wangu huyaandama macho yangu, tena kwamba kipaku chochote kimeshikamana na mikono yangu. Kipaku ni vitu vichafu. Mstari anasema basi nipande mwingine ale na mazao ya shamba langu na yangolewe. Anasema na ni Mungu anipime katika mizani iliyo sawa sawa. Tujifunze wa Kristo. Tunapokuwa kwenye muda wa faragha na Mungu wetu, kujaribu wakati tuko tunamuomba Mungu. Kama tumekumbuka kuomba anyway, maana kuna hata wasiokumbuka kuomba sasa. Lakini siku tumekumbuka kuomba, tunatafuta uwepo wa Mungu katika maisha yetu, tupate muda wa kujaribu kujipima mizani, kuomba Mungu atupime kwenye mizani iliyo sawa sawa. Tusiishie tu baba Mungu nipe hiki, nisaidie, nilinde, maadui wamezidi na upande wa pili je, tumejiweka wekaje? Okay, Haina ubaya wakati mwingine kuomba rehema hivi hivi. Ndio mwanzo ni mwanzo tu. Lakini hatuwezi tukawa Wakristo waliokomaa wapevu iwapo tu tunataka Mungu atutendee mema matupu na rehema na fadhili na kibali na utetezi wake na nini, alafu huku kwingine mienendo yetu hatutaki kuisikia. Huo ni Ukristo wa makanisani. Sio wa Biblia. Amen. Sio wa Biblia. Anaendelea Ayubu huyo mstari ule wa 13 14 anasema hivi. Kama nimeidharau daawa ya mtumishi wangu au kijakazi changu waliposhindana nami, basi Mungu atakapoinuka nitafanya nini? Naye atakapozuru nitamjibuje? Anaenda mbele mstari labda wa 31 na 35 anasema hivi. Anasema hivi. Kama watu wa hemani mwangu hawakunena, ni nani awezaye kumpata mtu asiye shibishwa na yeye kwa nyama? Mgeni hakulala njiani, lakini nilimfungulia msafiri malango yangu. Ikiwa kama mwanadamu nimeyafunika makosa yangu kwa kuuficha uovu wangu kifuani mwangu. Mstari wa 30, kwa sababu niliwaogopa mkutano mkubwa na dharau la jamaa lilinitia hofu. Hata nilinyamaa kimya nisitoke mlangoni, laiti ningekuwa na mtu wa kunisikia. Maana anasema iwapo anasema kabla haya mambo hayajanipata haya, rehema za Bwana hazijaondoka kwangu, na nyakati za giza na mawingu kuja na kunifunika kama hivi nilivyo. Anasema usinge kuja kumpata mtu anayenijua au aliyekuwa karibu nami ambaye angesema kwamba angeshindwa kukiri kwamba alikula akashiba chakula changu. Tunataka Mungu atupe chakula. Tunataka Mungu atupe. Je, tumewapa na wengine? Sio kusema kwamba kila anayepita unampa, hapana, lakini kuna mazingira yanajulikana au yatajijulisha. Wewe unaona kwamba tuko tunaangalia kipengele cha pili kwenye Zaburi ya 7 kwa habari ya kukumbuka kutakasa mikono yetu, kusimama katika njia ya haki wakati tunaomba haki ya Mungu. Wakati tunaomba haki ya Mungu. Mstari turudi kwenye Zaburi pale 7, mstari wa 5 anasema, basi adui na anifuatie na kuikamata nafsi yangu, naam au kanyage uzima wangu na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Wakati anaomba fadhili, wakati tunaomba fadhili dhidi ya maadui, dhidi maadui, tuna maadui wangapi hapa kisiasa Tanzania? Wakati wa Nyerere tulikuwa nao watatu. Ujinga, maradhi na umaskini. Maadui sio lazima wawe wanadamu. Ujinga sio mwanadamu. Maradhi sio mwanadamu, hata umaskini. Hayo yote ni vitu vinavyotuumiza katika maisha yetu. Lakini kuna na watu sasa wapo nao ambao nyuma yake yuko Mungu wa dunia hii. Kwa hivyo vitu vyote vinavyotutesa, vinavyotufuatia, vinavyotuumiza, tunapoomba fadhili za Bwana, neema za Bwana, ni lazima tuangalie sisi wenyewe tuna haki mbele ya Mungu kuomba. Ni sana mtu unataka kwenda labda kushtaki polisi kitu fulani, yani unaenda polisi kushtaki watu waliokufanyia, lakini ukawa wewe mwenyewe una rekodi polisi ni kibaka, una kesi 5. Utaweza kutokeza polisi? Sasa unaweza kufika pale ukafungwa sasa. Ukapigwa ndani. Eneo kwa selo. Wakati tunaenda kutafuta haki mbele za Mungu, tutafute, tutembee haki, tuwe na haki sisi wenyewe. Wakati tunaenda kutafuta wema, Mungu atutendee rehema. Anasema kwenye sala ya baba yetu Mathayo 6 pale, anasema mpaka akatufundisha kusali katika hali ambayo inatuwajibisha. Utusamehe dhambi zetu sawa kama na sisi tunavyosamehe waliotukosea. Kwamba kabla hatuenda mbele za Mungu tu, yani mizani iende sambamba. Kama naomba Mungu anisamehe mara 5 na mimi niwe nimesamehe angalau kama mara 5 au mara 4 basi, kwa sababu mimi ni mwanadamu mpungufu.
Yaani maneno ya Mungu. Ni nani ambaye anachukizwa na hili somo? Upo hapa. Lakini nakuhakikishia watu wanachukizwa na kweli. Ndivyo walivyo wanadamu. Lakini je, kama watu wanachukizwa na kweli tuache kuiongea kweli eti tu kwa vile wanadamu labda haishuki vizuri kooni? Hapana. Hapana kabisa. Mstari ule wa okay, twende kwenye kipengele cha tatu. Wakati tunaomba rehema za Bwana, tukumbuke kujitakasa.
Amina.
Tukumbuke kujitakasa. Katika kipengele cha tatu. Cha tatu kinasema Mungu hulipa kila mtu stahiki yake. Yaani tunarudi kwenye hoja ile ile habari za mizani ya Mungu. Stahiki. Yaani watu hivi tunaweza, unajua Mungu wetu ni Mungu wa haki. Hawezi akatupa vile vitu ambavyo sio stahiki zetu. Ukumbuke hata wana wa Zebedayo walitaka kumwambia, wasema bana tunataka tu kwenye ufalme tuwe juu kabisa. Akasema, je, mko tayari kuifanyia kazi hiyo nafasi? Mna uwezo kulingana nayo? Mko tayari kukinywea kikombe? Wakasema ndio. Je, mko tayari kuubatizo ambao na mimi, yani anatupa kulingana na nini tumeweka.
Amina.
Of course, kwa ujumla Mungu wakati mwingine anaongeza kidogo tulicho nacho. Hiyo kanuni za Mungu ni nyingi. Lakini kanuni yake mojawapo ni kwamba anatupa, Mungu ni Mungu wa mizani. Ni Mungu wa mizani. Wewe mwambie dunia hii haina mizani. Unaweza kukuta mtu sio mwadilifu, hana ufahamu mzuri, hana uzoefu mzuri, hajasoma vizuri, labda kazi haiwezi vizuri, lakini ukakuta ndiye amepewa kazi na amepewa na cheo. Wale wanaoweza wakakaa pembeni kwa sababu sio wenzetu. Mungu hayuko hivyo. Mungu mtu anaweza kaenda mahakamani akienda kudai haki, haki yake ni ya kweli, lakini ukakuta haki anapewa mwingine.
Amina.
Na niko pamoja na mimi? Kwa hiyo tofauti sasa na ndio furaha yetu wanadamu, hasa sisi wa Kristo, kwamba hata kama nitaenda haki yangu ikaminywa, ikakanyagwa, ikasiginwa, ikacheleweshwa, ninajua kwamba nina haki yangu mkononi mwa Bwana.
Amina.
Wanadamu wengi tuna tabia tunapokwama mambo yetu tukaingia kwenye ulimwengu wa fujo, tukapambana, baada ya kutushinda kabisa tunasema ngoja tumtafute Mungu aende katu hata tulipia kwa mizani sahihi. Lakini huku nyuma una madeni. Wewe Kristo alitulipia madeni yetu ya kiroho. Tukimwamini Bwana Yesu na kukiri, tukaamini moyo na kukiri kwa kinywa, tunapata, hatuna deni kwenda mbinguni. Lakini maisha yetu ya Jumatatu mpaka Jumapili, Jumatatu mpaka tarehe 1 mpaka tarehe 30, 31, Januari mpaka Disemba, mwaka mpaka mwaka, maisha yetu mbele za Mungu, ile mizani inafanya kazi. Mungu hawezi kaitwisti kwa imradi tu. Kwa vile tu na kila mtu anadhani kwamba Mungu anampendelea kuliko wengine. Wengine wote Mungu atawafanyia kitu kibaya, mimi ndo atanijali mimi. Si haiko hivyo. Lazima hilo tulikumbuke. Watu wanataka wakiingia kwenye makanisa waambiwe okay, nenda kaweka sadaka kako, ukishamaliza kuweka sadaka ni matatizo yako yote, maadui zako wote nikawapige, hata kama wewe ndio uliwachokoza.
Amina.
Unaweza kaenda ukataka ukamwibia shamba. Unaenda ukamwibia kipande cha shamba, kumbe ni hakimu labda, akaenda akakutweka ndani. Akishakusweka unataka kwenda kanisani uende wewe si ndio ulimchokoza sasa? Lazima tukumbuke kwamba Mungu hulipa stahiki zetu,
Amina.
mastahili yetu.
Amina.
Hasa katika maisha yetu ya kimwili. Kumbuka huu mwili sio habari za uzima wa milele. Hapana. Huu mwili hautarithi ufalme wa mbinguni. Uko duniani, Mungu anaubariki, Mungu anaupiga, dunia inaupiga, umri utakuja, tutaondoka, afanya nini? Lakini tunahitaji maisha mepesi katika huu mwili vile vile. Kwa hiyo kanuni yake ni ile ile, ni mizani ya Mungu. Ni haki ya Mungu.
Amina. Amina.
Kule mbinguni ni habari tofauti. Mbinguni kukanyaga kule ni haki ya Kristo.
Amina.
Lakini hapa duniani watu wanadhani kwamba kwa vile nimeokoka, nimefanya nini, Mungu atakuja nipendelee hata kama ni adui, anawaambia hata kama ni adui yako kiasi gani, hata kama umeokoka. Tena ukiwa na mtoto ni mtoto wako kweli mwanao. Huwezi ukakaa unampendelea eti tu ukamwacha akawa anachokoza watu anawavunja watoto wengine miguu kwa vile ni mwanao.
Ndiyo.
Unamshughulikia.
Amina.
Mungu anatushughulikia hata kama ni wanae.
Amina.
Kama hatuenendi katika mizani sawia. Hem, tuende kwenye ile mstari wa 7. Mstari wa 7, Zaburi 7. Twende 7. Zaburi 7 mstari wa 7 nasema hivi. Kusanyiko la mataifa na likuzunguke na juu yake uketi utawale. Tusome na mstari wa 8. Bwana atawaamua mataifa, Bwana unihukumu mimi kwa kadiri ya haki yangu sawa sawa. Usije neno sawa sawa useme ndio mizani ile. Bila kupindisha. Sawa sawa na unyoofu nilio nao. Hebu wewe nikuulize wewe Mkristo na mimi nikijiuliza kabla sijakuuliza wewe najiuliza mimi. Una unyoofu kiasi gani mbele za Mungu wako? Tujiulize. Tuna unyoofu kiasi gani mbele za Mungu? Au swali basi lije, je, unajua maana ya unyoofu mbele za Mungu? Kwa sababu Daudi mwenyewe hajasema Mungu nipendelea, sema hapana. Ni hukumu sawa sawa na kiwango changu cha unyoofu. Kama unyoofu wangu ni 10%, naomba nipe haki ya 10%. Na hata umwambie Mungu akupe tofauti, hapana, hata akupe. Kwa sababu Daudi alikuwa anasema akijua Mungu anachokitenda. Anajua kanuni ya Mungu, anataka atembelee humo kwenye kanuni ya Mungu. Amina.
Amina.
Tuko wote.
Amina.
Yes. Kanuni ya Mungu. Wakati mwingine wanaweza kaangalia mienendo yangu labda na nini, nikasema hivi kuna vitu vingi vizuri vinavyoweza kumconvince Mungu kuanza kunibeba juu sana kiasi gani. Lazima okay, labda imelingana tu, labda ninavyoishi nalingana na usafi wangu.
Amina.
Nalingana na haki yangu. Sasa Mungu analipa sawa sawa na hastahiki ya mtu.
Amina.
Hapunji hazidishi. Nani angetamani Mungu alipe kinyume na stahiki ya mtu? Mkristo angetaka wakati anatetewa yeye atetewe zaidi. Sasa upande wa pili na yule naye atakuwa anataka atetewe dhidi yangu na wewe. Wewe Mungu anasimama katikati. Unasema ni Kristo, anasema ni hakimu mwenye haki. Ni hakimu mwenye haki. Mstari ule wa 8 anasema mstari wa 8 nimeshasoma. Anasema Bwana, okay, wa 8 nishausoma. Kwa kadiri ya haki yangu sawa sawa na unyofu wangu. Mstari wa 9. Twende mstari ule wa 9. Anasema kabla ya kwenda kwenye mstari wa 9, hebu tusome kidogo, tusome Nehemia mlango wa 5 mstari wa 19. Na napenda kanuni kama hizi tuzipate kutoka sehemu tofauti tofauti za Biblia, tuongezea uelewa wa mambo haya. Nehemia 5:19. Hivi vitabu vya kina Nehemia viko kabla ya Ayubu, kabla ya kina Zaburi hapo. Kuna vitabu vya Nehemia, Ezra, Nehemia na Esther. Nehemia mlango wa 5 mstari wa 19 anasema hivi. Nehemia 5:19 ndio vile vitabu ambavyo watu huwa hawasomagi hivyo. Anasema Bwana anasema unikumbuke Mungu wangu kwa mema yote niliyowafanyia watu hawa.
Amina.
Wakati tunaomba Mungu atukumbuke, ni mema mangapi tuliyowafanyia watu hawa tunaweza kumpelekea ili kusudi Mungu aanzie hapo katika kutubariki. Na hii sio rehema tu, pamoja na baraka. Ni vitu vinakaribiana lakini kimoja kiko juu ya kingine. Ni wazo moja. Hem, tusonge mbele kidogo. Tulikuwa tunaangalia Nehemia. Nehemia anasema Wakati ninakuomba nitendewe mema na wewe Bwana, ukumbuke nilichowafanyia watu wako.
Ndiyo.
Ukumbuke nilivyolea watoto ulionipa. Ukumbuke nilivyo wajali wenye kuhitaji.
Ndiyo.
Mtu anaweza kusema nitawajali sasa kwa nini? Mimi sina. Wewe hakuna mtu ambaye anaishi duniani bila kuweza kutoa kitu chenye thamani kwa watu au hata kwa Mungu mbele yake. Kila mtu ana kitu. Tena wewe mwambie. Hebu niulize kwenye Luka 21 mstari wa kwanza pale. Kulikuwa kuna watu wanatoa sadaka nyingi nyingi. Yupi ambaye alionekana ametoa sadaka kubwa na Mungu Kristo akaipongeza na kuisifia? Walikuwa ni wale matajiri wakubwa, walikuwa na kitu cha kutoa. Ni yule ambaye alikuwa hana cha kutoa. Kwa hiyo isiyo kusema sina ili eneo mimi sihusiki kwa sababu sina cha. Mungu anasema hapana. Unacho. Una moyo mwema wa kutoa. Wewe mwambie kutoa ni moyo kuliko kitu kingine chochote. Je, ukisema kwamba sina cha kutoa, unaweza kusema sina moyo? Kwa sababu methali tu ya Kiswahili inasema kutoa ni moyo, sio kitu kingine. Twende mbele kidogo. Tuko kwenye mstari wa ngapi? Twende mstari wa 9. Anasema bado tunaangalia kipengele cha tatu na cha mwisho kinachoongelea habari ya ustahili. Mungu anapotoa stahiki zetu, anatupa kulingana na tunachostahili. Ni nini tumewekeza kwake.
Ndiyo.
Mstari wa 9 anasema ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki, kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye haki, aliye mwenye haki. Anasema sina wasiwasi, najua hakimu sitahitaji lazima siku moja kabla niwe nimeshaongea na hakimu, nishampelekea na kabahasha. Anasema hapana, mimi najua tu haki ya Mungu, anaangalia haki. Bila nipite nyuma nianze kumgongea gongea na kutuma ujumbe. Hapana. Leo hiyo anakuambia paka utume kwa Mama Maria aende kaongee kwa niaba. Hicho kitu hakipo. Ni mahubiri ya wanadamu.
Amina.
Ni haki yetu mbele za Mungu.
Amina.
Mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 10 anasema hivi. Ngao yangu ina Mungu awaokoae wanyofu wa moyo. Baada anarudi pale pale kwenye moyoni mwetu kuna unyofu kiasi. Ngoja niulize ile swali lile niliokuuliza kabla nikajiuliza, tuulizane tena. Moyoni mwetu kuna unyoofu kiasi gani? Au yamkini tunajua maana ya neno unyofu mbele za Mungu ni nini? Labda hatujui vizuri. Nina kisasi kiasi gani? Wewe mwambie hakuna unyoofu ndani ya roho ya kisasi.
Amina.
Mtu unaweza kuwa na hasira, Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Hasira ikishaleta kisasi tayari imeshaleta dhambi.
Amina.
Mbona kama naongea peke yangu au mmeliona nilisoma hamjalipenda?
Hapana.
Si mnajua kwamba watu angalie kama linapendeza au halipendezi, tulisoma kama lilivyo.
Ndiyo.
Vile vile. Ninapenda tufike sehemu fulani hata vijana kama wale wadogo waweze kujua kanuni za Mungu.
Amina. Amina.
Na niko pamoja na mimi. Amina. Twende mstari wa 11. Ni mstari maarufu sana huu wa 11. Nikasema labda ni mstari maarufu sana kwenye kitabu cha anasema hivi cha Zaburi 7 hii 11 ni mstari maarufu kuliko mistari yote labda kwa wasoma Biblia. Mstari wa 11 anasema Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Unaona maneno yale. Mstari wa 10 ndani yake kuna neno haki. Mstari wa 9 kuna haki. Mstari wa 11 anasema Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naam, Mungu aghadhibikaye kila siku. Kughadhibika ni hasira kali. Wewe anasema anaghadhibishwa. Ukisoma kwenye King James, huu mstari ngoja ni usome kwenye King James. Huu mstari anavyosema, anasema God is, nani tafuteni ile. God judges the righteous and God is angry with the wicked every day.
with the wicked every day. Mungu anachukizwa na mienendo ya ukatili na ukorofi na uovu. Kila siku anachukizwa. Lakini taswira iliyoko kwa wanadamu hasa kwenye Wakristo wanadhani Mungu ni yule Mungu ambaye kama akimchora Yesu wala kwa menda amebeba sijui kondoo na kondoo ni nini? Yesu ndio mwana kondoo mwenyewe. Wale kondoo wanaobebeshwa kwanza watamnyea, tamchafua. Ni taswira tu za uongo zile. Yesu anakuwa amebeba kondoo wake. Sisi kama ni kondoo wa Yesu, amina. Kama ni kondoo wa Yesu ni lugha ya kiroho, taswira ya kiroho. Kwamba tunaongozwa na Yesu. Yeye ni mchungaji wetu. Safi. Lakini haimzuii kuudhiwa. Anasema Mungu anayeghadhibishwa, anayeghadhibika kila siku. Na Mkristo wa kweli, kweli kabisa, lazima awe na tabia za Mungu, achukizwe na yale mambo yanayomchukiza Mungu. Hutaki kuchukia, nataka kile. Hapana. Ukisikia habari za, ukiona kiwango cha ushoga kinachoendelea kutimuka katikati ya jamii, uchukizwe. Lakini leo watu wanaona ni mtindo wa maisha. Ni design mpya, ni kizazi kipya bana. Sasa ni kizazi kipya. Wewe waambie, kizazi cha Mungu ni kile kile. Mungu, kwani Mungu ashaumba upya? Uumbaji wa Mungu bado kanuni zake ni zile zile. Mungu, Biblia inasema Yesu Kristo ni yule leo hata ni yule leo hata yule leo hata jana leo hata milele. Ni kitabu cha Waebrania mlango wa 13. Hebu tuende mbele kidogo. Tuende mbele kidogo. Tusome mstari ule wa kwa hiyo Mungu anachukizwa, anaghadhibishwa. Wewe mwambie, nijiambie mimi, tunapo enenda vibaya mbele za Mungu tunamuudhi, tunamghadhibisha, tunamkasirisha. Unaposhinda na hasira isiyo katika ukalala nayo kesho ukaamka nayo, unamuudhi Mungu. Nani yuko pamoja na mimi? Unapo hali kama hizo zote ambazo hazimpendezi Mungu zinamghadhibisha. Unajua Mungu anapendezwa na watu gani? Na wanyofu wa moyo, watu wenye kuachilia, watu wanaweza kufanywa kitu kibaya. Anasema tukiudhiwa tunabariki. Paulo anasema hawa wanampendeza Mungu eti. Hey. Kwa wewe Kristo, mimi na wewe tulioko hapa, tunampendeza Mungu au tunamuudhi Mungu? Definitely hatuwezi kuwa wakamilifu mia kwa mia. Sifundishi ile injili ya uongo inasema kwamba ukishaokoka umeshakuwa mkamilifu na mwili wako hauna dhambi. Hapana. Yohana anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Miili yetu ina dhambi. Lakini anasema kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi, akimaanisha ile roho. So kuna roho mpya. Anasema msipozaliwa mara ya pili kwa roho na kwa neno hamwezi kuona ufalme wa mbinguni. Anaongelea ile roho itakaenda mbinguni, lakini huu mwili uliozaliwa mara ya kwanza hauwezi ukaenda mbinguni kwa sababu hauzaliwi, mwili hauzaliwi mara ya pili.
Amina.
Na roho inatakiwa ushinde mwili. Anasema roho hii radhi lakini mwili ni dhaifu.
Amina.
Wewe usipoimarisha roho yako, mwili utaishinda sana ile roho. Na tunamuudhi Mungu kwa jinsi. Tusome mstari kidogo migumu hapa, sijui alivyoandika lugha ilivyopangwa ni. Kwanza mstari wa 12 anasema hivi, 12 na 13 nisome pamoja labda. Anasema 12 13 anasema, ngoja nisome hapa kwenye King James. Okay, naanza na Kiswahili. Anasema mtu asiporejea ataunoa upanga wake, ameupinda uta wake na kuweka tayari. Mtu asiporejea, kurejea ni kugeuka, ni kurudi katika njia sahihi na nini. Lakini anasema ataunoa upanga wake. Maana yake anaingia vitani. Sasa hujui ni nani anaingia. Ni yule mwovu anaenda, lakini ukisoma vizuri unaona kwamba Mungu anasema tugeuke, turejee mbele zake. Kama tunamuudhi tuache kumuudhi. Kama hatutaki kusikia sauti yake tusikie. Anasema iwapo hatutakuwa tayari, Mungu ananoa upanga, ndicho anachosema.
Amina.
Mungu ananoa upanga wake. Na anaendelea anasema mstari wa 13 anasema Naye amemtengenezea silaha za kufisha akifanya mishale yake kuwa ya moto. Anasema Mungu mbali na kunoa upanga, vile vile ameandaa na mishale. Wewe Mungu huyu huyu tunayemwamini ni kweli tunamwamini. Mungu huyu tunamtumainia kweli tunamtumainia. Mungu huyu mwenye wokovu ndio kweli, lakini Mungu ndiye atakaye hukumu watu kwenda jehanamu ya moto. Huyo huyo wala sio shetani. Shetani atawadanganya, atawapofusha macho, lakini ili kusudi wamuudhi Mungu, Mungu mwenye kuhukumu. Hakuna mwenye kuhukumu mwingine ni Kristo.
Amina.
Na tunasema Mungu atuongelee Mungu yoyote, tunaongelea Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Aliyetambulikana kwa jinsi ambaye taswira yake imejulikana duniani kwa Kristo.
Amina.
Twende kwenye mstari wa aliwaambia watu fulani kwenye Luka 13. Anasema na ninyi msipotubu mtaangamia hivyo hivyo. Msipotubu. Kwa hiyo tunaona kwamba hatushangai tunaposikia mistari hii inatisha kidogo. Anasema naye amemtengenezea silaha za kufisha akifanya mishale yake kuwa ya moto. Mkristo mistari kama hiyo haweza kataka kuisikia. Anaona kama iko nje ya falsafa aliyofundishwa au aliyodanganywa nayo basi. Lakini imetupasa kujua kweli yote eti. Twende kwenye mistari inayofuata, mstari wa 14. Anarudi sasa kuongelea habari za mwanadamu mkorofi. Hii mistari ya 13 na 12 na 13 alikuwa anaongelea Mungu mapigo yake, hasira zake iwapo mwanadamu hatakuwa tayari kurejea. Lakini anarudi kumuongelea tena mtu muovu ambaye yamkini anastahili mapigo ya Mungu. Tuanzie mstari, tuendelee na mstari wa 14 anasema hivi. Mstari wa 14 anasema tazama huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Wewe kubaliana na mimi, ukatae, fanye nini, nafikiri tunakubaliana. Hiyo ndio tabia ya wanadamu leo. Ni kuchukua mimba ya madhara na kuzaa uongo. Na kuzaa fujo. Na kuzaa fujo. Hey, hebu niulize, leo hii asilimia ya ndoa zinazokuwa zimepelekwa mahakamani kutafuta taraka, asilimia ni ngapi ambazo zilikuwa zinastahili kweli kweli? Ni uovu tu unaotokea katikati ya wanadamu. Kule kupingana tu na mapenzi na makusudi ya Mungu. Mtu anatafuta tu kitu kidogo tu. Labda amepandishwa cheo kidogo, bosi amempenda na nini, anakimbia sana, anasema ngoja nikimbie nikatafute hani, niwe na katraka kangu kananilinda, kako tayari. Maneno kama hayo. Wewe mimi, hiyo ndio mioyo nyeusi ya wanadamu. Wakati mwingine na Wakristo. Kuitwa Mkristo hakumtishi shetani. Wewe mwambie kinachomtisha shetani nini? Ni moyo uliojawa na neno la Mungu. Daudi anasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema Bwana, neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Wakristo wasiotaka kusikia neno la Mungu wanataka kwenda mbele ya nabii, nabii akawapiga mieleka, akawapaka mafuta, akawafanya nini, alafu eti wataponaje sasa? Wataponaje? Mkristo ambaye hawezi kapendezwa na neno kama hili tunalohubiri. Alafu anataka kupona kizembezembe na shetani naye hawezi kukuachilia. No. Haipo. Haipo kabisa. Twende mstari wa 15. Bado mistari michache tumalize. Anasema mstari wa 15 anasema amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika handaki alilolifanya. Hiyo ni tabia. Huku nyuma ametoka kusema mtu ambaye afanya nini? Ambaye anachukua mimba ya madhara na kuzaa uongo au uovu. Aliyokuwa anasema pale ni nini? Ni kutunga tu ugomvi. Wewe mwambie kuna watu ambao ukisikia fulani na fulani wanagombana, labda mtu na mke wake, labda mtu na ukatafuta kabisa chanzo, unaona hapakuwa na sababu kabisa ule ugomvi. Ni kwamba tu umekuwa fabricated, umetengenezwa tu. Alienda akamaliza siku tatu hajanipigia simu, alafu nilivyompigia simu nikasikia inatumika mfululizo siku ya tatu.
Kweli. Nilikuja nikaona amefuta message zote. Zilikuwa nini? Nikampiga, nilipompiga naye akanipiga, hatimaye nimemkata kapanga yuko hapo chini. Maneno kama haya. Ndio sio yanayoendelea katikati ya wanadamu. Ndio yanayoendelea katikati ya wanadamu. Tena hao wenye kuitwa Wakristo sasa. Bahati mbaya. Huko ndiko kuchimba, huko ndiko kuchimba kuchukua mimba ya uovu na kuzaa ya madhara na kuzaa nini? Ni mimba inachofanya ni kukua. Kazi ya mimba ni nini? Ni kukua. Ndio sio? Kunaanza kajitu kadogo. Au kama ni labda ni mazao unapeleka tu hindi kadogo unakuta tayari lisha. Kama weka mbolea vizuri. Leo hii shetani anaweka mbolea. Katikati ya wanadamu. Alafu Wakristo wakati mwingine tunasikia kizembe zembe na kuyaacha pale pale. Hapana. Hapana ndugu yangu. Hapana. Tusifanye hivyo. Hebu tusogee mbele tumalize maeneo yaliyo mistari michache iliyobaki. Mstari wa 17 anasema, mstari wa 17 anasema amechimba kisima akaangukia, shimo akaangukia humo. Mfano mzuri ni mtu anayekuwa anaitwa Haman. Aliyetaka alitengeneza mti wa kumtundika Mordekai, lakini ndani ya siku tatu kesho jioni alikuwa ametundikwa yeye. Kupitia kwa Malkia Esther. Nenda kasome kitabu cha Esther vizuri. Kwa ufupi tusiwe na tabia ya kuweka mitego ili kusudi watu waanguke mle. Yale maneno unayoenda kumwambia mtu ukiwa unamchonganisha akaja kaanguka kwake, yale ndiyo mashimo tunayokuwa tumechimba, tutaanguka kwenye maneno yale yale. Kina mama kwenye maneno mwe makini ndugu zangu. Si ndio jamani? Ndio. Mstari wa 16 anasema hivi. Mstari wa 16 anasema hivi. Madhara yake yatamrejea kichwani pake na dhuluma yake itamshukia. Nikwambie, madhara tunayotengeneza kuwa na kabisa, tujiamini, tujue mia kwa mia kwamba lazima huwa yatarudi kwao mtengenezaji wa yale madhara. Lazima yatarudi tu. Kwa ufupi ni nini? Mungu atuambie kwamba tujitahidi kuishi bila madhara. Yaletwe na watu kwetu, lakini na wakati mwingine yakiletwa na watu tufanye nini? Tuyapuuzie. Mtu anaweza kukuletea madhara yenye kilo moja, wewe ukamrudishia ya kilo 9 ukasema si ndio alinianzisha bwana. Lakini uliyaongeza sasa. Mstari wa mwisho wa 17 anasema hivi. Nitamshukuru Bwana kwa kadiri ya haki yake, nitaliimbia jina la Bwana aliye juu. Anamaliza kwa kumsifu Mungu mwenye haki. Kwa sababu tunajua Mungu wetu ni Mungu mwenye haki, basi hatutakuwa na wasiwasi, tutakuwa na hofu. Tumshukuru Mungu Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili ya kitabu cha Zaburi mlango wa 7. Kwa maneno haya Mungu akafanya kazi katikati yetu na katikati ya wote ambao Mungu wako tayari kusikia. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Napokea yote. Amen.